Mnarudi mara pili, nakwambia uvimbe haupo, hana uvimbe wote na yuko salama, tumbo lake liko vizuri. Atabeba tena ujauzito, unapotea hivyo hivyo, unapotea hivyo hivyo.
Tena
Imeenda 2019 nikapigwa sana uchumi. Nilipigwa uchumi vibaya mno, nisema kuanzia 2018 ile 19 nikawa nimepigwa uchumi vibaya mno. Uchumi kwangu ukawa ni mgumu. Kula kwenyewe kawa kwa tabu. Unaona? Nakumbuka mara ya mwisho nilipata shilingi 600. Nilipopata ile shilingi 600 nikaondoka nikaja nyumbani. Na shilingi nilipanda nauli toka Mwanjelwa hadi Uyole nikabaki na 200.
kipindi hicho nauli 400.
400.
Yaani kwenye mishemishe umepata 600.
Na hapo nyumbani sikuacha cha msosi, maana tulikuwa nakula msosi huu mmoja kwa siku.
Nauli 400. Maisha yamepiga kweli kweli.
Yamepiga kweli kweli, na watoto na mjomba wangu na mtoto mwingine anakaa naye, mtoto wetu pale ambao wa kipindi enzi hizo na mwanamke karibu watu wanne. Na hapo hamna hela ambayo niliwaachia kwamba hata chai wala nini, ila ndio nimerudi na hamna cha mkaa, hamna cha mafuta, hamna cha nini.
Unarudi na change 200 baada ya kutoa nauli 400
Nikafika nyumbani. Ashukuriwe Mungu, mwanamke aliyenipa amenitia moyo sana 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 hadi kufika hapa.
mpaka kufika hapa.
Baadaye nimefika pale nyumbani na shilingi 400 na shilingi 200, nikamwita mkangu, nikamwambia mkangu, hela niliyopata hii hapa shilingi 200. Akacheka sana mkangu. Akasema, mmangu, tutakula.
Msikilizaji, wewe mwanamke unayesikiliza sasa hivi, ili ungelimudu kweli. Mume wako amerudi kutoka kazini, anarudi na 200. Anasema, mama watoto, hii ndo pesa niliyokuja nayo. Kwa hiyo kama unapanga matumizi yako ya jioni ya leo ya kutufanya tule humu ndani, pesa hii hapa ni 200. Ungepanga mahesabu gani mwanamke unayenisikiliza? Hebu niandikie. Ungepanga mahesabu gani mle nini kwa shilingi 200? Na hapa Emmanuel Mwasibata anatuambia ndani hajaacha chochote, kwamba kuna kitu kipo mle ndani. Imekuja 200, utanunua nini ili mle? Andika maoni yako pia tuone namna ambavyo wewe ungelimudu hili. Wakati Emmanuel Mwasibata yeye atatuambia mke wake baada ya kucheka na kucheka na kucheka alifanya nini? Alimtupia hiyo 200. Kama ambavyo kuna mwanamke mwingine anasema si nitamtupia hiyo 200, taitupa mimi huko, nitamwambia rudi na 200 yako, toka na 200 yako hapa. Utafanya nini? Andika maoni yako. Si tunaendelea kupata mkasa huu na tukio hili zima, historia hii ya Emmanuel Mwasibata. Mke wake anaambiwa, mama watoto, nimekuja na pesa ambayo nimeipata leo kwenye shughuli zangu, 200 hii hapa. Kama unapanga matumizi yako, panga kwenye hii 200. Baada ya kucheka, nini kiliendelea? Emmanuel Mwasibata:
Akaniambia tutakula. Aliponiambia kwamba tutakula, akaniambia mmangu, nashangaa ile mikoba ambayo unasafiri nayo kwenda kwenye huduma si kitu gani? Kaniambia naenda kaangalia kwenye mkoba, nimeipata shilingi 2000. Nilipopata shilingi 2000, nimeichukua hii 2000, nimenunua mkaa, nimenunua mboga, ila mchele nimechukua pale dukani, nimekopa.
nimekopa.
Ila vitu vyote vingine vyote nimelipa, mboga nini kila kitu nimelipa, ila mchele.
Nimekopa.
Nikasema nashukuru sana, Mungu akubariki. Bado sikuishia pale, nikaingia chumbani, nikamlilia sana Mungu. Fidia yanaumiza. Nikaenda nikamlilia sana Mungu. Nikamwambia Mungu, kama uliniita kwamba nikutumikie, na umesema pesa na dhahabu ni mali yako, kila kitu kiko kwako, na tukikuomba wewe utatupa, lakini mbona mimi umeamua kunizalilisha kwa haya maisha ambayo napitia? Kwa nini imekuwa hivi kwangu? Mungu akaniambia, nilivyoomba pale, akaniambia, nikamaliza nikarudi, akaniita mwanamke, chakula tayari.
Nikaenda nikala, nilivyokula nikarudi kulala. Mida kama saa 6 hivi Mungu akaongea na mimi. Akasema soma kitabu cha Yoshua 4 mstari wa 1 hadi 7. Kinaongelea habari za Wanaisraeli walivyokuwa wanavuka mto Yordani. Kwamba hao watu wanavuka mto Yordani wamebeba agano langu, walikuwa wananungunika na kwamba hapa mto tutavukeje, itakweje? Wakana mwambia Yoshua, Yoshua hapa tutavukeje sasa? Mungu Yoshua ilibidi Yoshua arudi kuongea na Mungu, akamwambia Yoshua, chagua kila mmoja katika kabila 12 zilizochukua mtu mmoja mmoja, au waliobeba agano langu watangulie mbele, ndio hata watu wengine hao watavuka. Kweli Yoshua akafanya vile, kachagua, wakabeba agano wakavuka ule mto Yordani, wakati umetindika, Kiswahili kimtiyotumika kwamba ulitindika ule mto. Wakavuka. Walipovuka wamefika ng'ambo, wakaanza tena Yoshua, tumevuka hapa. Watu je, wataamini vipi kwamba tulivuka? Akamwambia Yoshua, waambieni tena wale watu 12 warudi kwenye maji. Kila mmoja akachukue jiwe moja. Na hilo jiwe walichukue waweke miguuni pao. Watoto wao wakiwauliza, yatakuwa ni ukumbusho. Watu wakiuliza watawaambia tulivuka mto Yordani, ambao utakuwa ukumbusho kwa vizazi vijavyo. Nashtuka niko usingizini. Nikaambia Mungu, hivi kwamba mimi unanipitisha ili kwamba niwe yawe kuwa fundisho kwa watu wengine? Haya ambayo unanipitisha mimi, mbona siyawezi? Mbona siyawezi, ni makubwa kwangu. Kweli ikaendelea. Bado uchumi kwangu ukawa ni mgumu. Mke wangu kapata safari ya kwenda kufanya huduma Mpanda huko, akaenda akafanya huduma kule Mpanda. Ametoka pale kufanya huduma Mpanda, akapata tena huduma ya kwenda Morogoro, akaenda akafanya kule huduma Morogoro, akarudi. Alikwenda kufanya huduma Morogoro na ni Mpanda, wakamwahidi kwamba bana, kama unataka uje ufanye hata tamasha huku uje, si nini na nini, wakamwahidi na gari. Lakini mimi bado nikamwambia Mkangwe, katika hizi huduma mtu kukupa kitu hivi hivi ni ngumu. Hebu jiulize kama ni cha Mungu kitakuja.
Wakamwambia tutakuita tena, utafanya tamasha, tutakupa na gari.
Tutakuita tena. Nikamwambia kama ni cha Mungu kipo kitakuja. Nikamwambia hamna kitu ambacho mimi nakiogopa. Vitu kupokea kitu chochote kile, afu hujui nyuma kuna nini. Kweli imeenda katika ile maisha, akapata tena safari ya kwenda Morogoro. Uchumi bado uko kwangu ni mgumu. Nauli ya kutoka hapa kwenda Morogoro ikawa ni mgumu. Mgumu sana kwangu. Nikamwambia afu hii safari Mungu mimi haniambii kwamba uende. Sasa unajua wanawake anapopata safari ya kwenda kufanya huduma na unapomwambia mwanaume kwamba bana 1 2 3, anakuona kama ai, huyu mwanaume ananiambia huyu mume wangu kweli kwamba Mungu amemtumia kweli 1 2 3. Akasema sasa nitafanyaje, wameniahidi na niliwaahidi kwamba nitaenda. Nikasema anyway, kwa nini nikaa sina hela, nikampigia simu dadangu akanipa ile hela. Nikampa nauli, nikamsindikiza hadi naye nani akaondoka. Nikamsihi kitu kimoja, nikamwambia endelea kumuomba Mungu. Muombe sana Mungu, endelea. Ila sielewi tu moyo wangu hauna amani au endako. Akaondoka akaenda akafanya huko huduma Morogoro, amefanya huduma. Nikaonyeshwa kitu kingine cha tofauti usiku. Nikampigia simu, wewe kuna kitu nimekiona 1 2 3, kuna nini huko? Akasema kuko salama tu. Nikamwambia sawa. Akarudi. Akarudi, tukaendelea na maisha. Baadaye akaniambia tumekaa 2019 tarehe 23. Akaniambia mume wangu najisikia vibaya
Mwezi tumesema tarehe 23 2019 mwezi.
wa 12. Akasema najisikia vibaya.
Sasa upige hapo hapo tunaenda kama miaka mingapi hapo bado hatujabahatika hata mtoto. Akasema najisikia vibaya. Na mimi kitu kimoja namsihi sana mke wangu kwamba mke wangu kitu kimoja muombe sana Mungu. Mungu atatupa, itafika wakati atatupa. Na katika hata wenzangu wapo wengine ambao wako kwenye ndoa, unajua unakuta anakata tamaa kwa sababu ya mtoto. Mungu anatoa watoto. Na katika kutoa kwa Mungu watoto, na iko hivi, najua nawe mwenyewe hapo utaingia kwenye ndoa. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na ulipokuwa unampenda mwanamke hakuwepo mtoto. Ulimpenda nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Sasa kama ulimpenda mwanamke, endelea kumpenda mwanamke. Na mtoto asikaja kuwatenganisha hata siku moja. Maana mlipendana nyie, ni zawadi toka kwa Mungu. Nyie mlipendana nyie kama nyie. Sasa kama Mungu ameamua, mtu ameamua kumpa zawadi, si umeamua ni wewe.
Na zawadi hailazimishwi.
Hailazimishwi hata siku moja. No.
Mtu anaamua yeye akupe zawadi. Na hata asipokupa wakati unaohitaji, maanake anaweza akakupa kwa wakati ambao amepanga yeye.
Na ndio hicho nakisubiri, najua Mungu atanipa kwa wakati ambao amepanga yeye. Nikaa namwambia watoto ni zawadi toka kwa Mungu na Mungu atatupa tu. Na ninaamini kuna watoto ambao watakuja wengi. Ona, wa kiume na wa kike. Tena itakuwa double double. Nikajaribu kumwelekeza vile, akasema sawa, nashukuru, sina nini, tukaenda. Na shukuriwe Mungu, mimi hata ndugu zangu kwenye ndoa yangu mimi kuniingilia hapana. Hajawahi hata kuniambia wala kuniambia kitu. Unajua kuna kitu kimoja nakwambia, mawifi ndio ambaye anavunja ndoa. Mimi kwangu hapana.
Kwako imekuwa tofauti. Yaani dada zako hawajawahi ingilia ndoa yako kwamba kaka, mbona umeoa mwanamke na mwanamke hampati mtoto, mimba ndo hizo zinaharibika, mimba zinapotea kimauzauza, haijawahi kutokea wakaingilia.
Haijaitokea wala hajawahi niuliza. Maana kwanza mimi niliwaambia kabisa kwamba mimi ndoa yangu ni ya kwangu mimi na mwanamke nilimpenda ni mimi. Na hadi hivi naongea, nilisema hata labda nikija kufanikiwa, Mungu amenipa maisha na anajua Mungu atanipa maisha mazuri, nitajenga, nitaishi maisha mazuri, nitakuwa na nyumba, nini. Labda bahati mbaya nimetangulia mimi kuondoka. Vile vitu ni vya mke wangu. Labda yeye aamue kuondoka, hata kama atakuja kupata labda watoto, labda yeye aamue kuondoka akaviacha yeye kwamba labda amempata mwingine.
Akaviacha labda.
Unaona? Lakini kama yeye ataendelea kuishi pale, ni vya kwake. Nilivyokuwa sijaoa, mbona nilikuwa sina?
Manake tumetafuta naye.
Nimetafuta naye huyu. Unaona? Na hilo nawasisitiza sana hata ndugu zangu kwamba huyu nimetafuta naye.
Na hata sasa hivi kama wanakusikiliza unalirudia tena.
Narudia tena, hivyo vitu ni vya kwangu, na ndoa ya mtu yoyote ni taasisi, haingiliwi na mtu yoyote.